Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Roma Mkatoliki apigwa stop kufanya muziki, Nay wa Mitego apewa onyo kali. Unakumbuka kichwa cha habari ilikuwa ni Machi 1, 2018 mwaka huu huu, ilichukua nafasi kubwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikizungumzwa. Naomba nikusimulie kwa ufupi sana kile ambacho kilijiri. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ilimfungia kifungo cha miezi 6 msanii wa muziki wa hip hop nchini Tanzania, Roma Mkatoliki, kutojihusisha na shughuli zozote za muziki baada ya kukaidi agizo la kubadilisha wimbo wake wa Kibamia, wimbo ambao pia alikuwa amemshirikisha mwenzake ambaye wanajiita Rostam Stamina all the way kutokea Moro Town, Morogoro, wakiwa naye Maua Sama. Na wakati akitoa adhabu hiyo, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza alisema kuwa Roma amedharau wito wa serikali, ambapo siku hiyo aliitwa ili ahojiwe kutokana na wimbo wake huo, ikiwa ni hatua ya pili mara baada ya baraza la sanaa nchini BASATA kumuita na kumtaka arekebishe baadhi ya sehemu katika wimbo huo. Na nakumbuka pia Mheshimiwa Shonza alisema kuwa adhabu hiyo ilijumuisha na nyimbo zake zote kutopigwa redioni wala kwenye runinga kwa muda wote aliyofungiwa. Bonge moja la pigo. Inasikitisha sana. Wanasemaga hivi, samaki mmoja akioza wote wanaoza. Wimbo mmoja umemsababisha kupata kifungo, wimbo mmoja umemsababisha nyimbo zingine zote kutochezwa sehemu yeyote ile. That's why maybe ucheze peke yako tu ukiwa umelala ndani, watu wasikuone. Lakini pia miongoni mwa maneno ambayo alizungumza Shonza ni kwamba serikali itaingilia mwenendo wa msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego, ambaye naye aliitwa na kukiri makosa na kuahidi kubadilika. Yaani hawa watu wawili wanaonekanaga wao watukutu ndani ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kuna huyu Roma na kuna huyu mwanetu Nay wa Mitego ambaye yeye alipata pigo kubwa sana kuliko hata wote wasanii ambao walifungiwa zile nyimbo zao. Yeye alifungiwa nyimbo 3 kati ya nyimbo 15. Ilikuwa ni hatari sana, na msanii wa pili ambaye alipata pigo kubwa alikuwa ni Diamond. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo Waziri Shonza alikuwa na press conference na waandishi wa habari. Msanii wa muziki wa hip hop, maneno mawili tu hewani, hip hop, Roma Mkatoliki amefunguka kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mwezi mmoja toka afungiwe na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kutojihusisha na shughuli za sanaa kutokana na kudaiwa kutoa wimbo wa Kibamia ambao hauna maadili, ambao mamlaka inayazingatia ni sheria na vigezo ambavyo vimewekwa. I think unakumbuka vizuri wa wimbo eh? Sitaki niuelezee, walikuwa na Stamina wao kama Rostam, lakini pia Maua Sama. Hiyo ishapita, anasemaga ishapitaga hiyo. Anyway, lakini BASATA wamesema walimfungia msanii huyo baada ya kutakiwa na baraza hilo kubadili wimbo huo, lakini hakufanya hivyo na kila alivyoitwa hakuweza kutokea. Hiyo nilikusogezea tu kwa nini Roma alifungiwa na kina Stamina wakaachwa. Akiongea katika kipindi cha XSL cha Clouds FM Jumatano hii ya wiki hii, Roma akiwa na mwanaye Ivan amesema naomba BASATA kumpunguzia adhabu kwani hali yake ya kiuchumi sio nzuri. Naomba ninukuu maneno ya Roma Mkatoliki. Haya yote yanaongeleka, lengo ni Roma aendelee kufanya muziki wake kwa sababu muziki unamsaidia kama ajira. Nyuma ya Roma kuna watu ambao anawasaidia. Kwa hiyo wakati mwingine naomba ieleweke kwamba tufanye tu Roma aendelee na muziki wake ili maisha yake yaendelee, alisema Roma. Aliongeza pia, tena nikitoka hapa nitawasiliana na katibu mkuu wa BASATA, najua atanisikiliza. Pia nimesikia Jumatatu kuna mkutano wa wasanii wote na BASATA utafanyika pale BASATA. Zote ni katika njia ya kwenda kuiongelea haya mambo, lengo tuwe chombo kimoja. Hiyo ilikuwa ni nukuu ya Roma. Akiwa katika mahojiano hayo na mtoto wake Ivan, Roma aliulizwa na mtangazaji wa kipindi hicho, kwa nini hakwenda shule na mtoto? Yaani kwa nini mtoto hajaenda shule? Roma mwenyewe hajampeleka mtoto shule. Roma akajibu kwamba hajaenda shule kutokana na tatizo la ada. Inasikitisha by the way, ukiangalia hii imekuwa ni wasanii wengi sana wanazungumza. Miongoni mwa watu ambao bado hawana mafanikio makubwa kwenye muziki ni Roma Mkatoliki. So bado hana ile chapaa ya kumwezesha mambo mengi sana. Familia of course inamwangalia, na yeye anazungumza kwamba mtoto Ivan hajaenda shule kwa sababu ya ada, na tunaona hukumu imetoka ndani ya miezi 6. Lakini nilikuwa naifuatia hiyo interview, alikuwepo B Dozen, alikuwepo Adam Chomvu, Mami Babe. Yeah, Roma alikuwa anaongea kwa hisia sana, ingawa katika Haiba ya uso wake alikuwa anaonekana mtu mwenye bashasha akitabasamu na kucheka mara kadhaa, lakini total ukiangalia ile interview ni kama malalamiko, no, ni kama maombi fulani hivi ya Roma. Anasema kwamba amejifunza na kama inawezekana msanii pia inaweza kufungiwa kazi yake, lakini si yeye, kwa sababu yeye anategemea muziki. Hivyo pengine angeweza kupunguziwa adhabu kutokea miezi 6, pengine tukaona nusu au robo. Kwa unaona kabisa Roma bado amepigia magoti, tunaweza kusema hivyo BASATA. Basi hiyo kaa nayo na tazama, and then utupe pia maoni yako chini ya video hii kuhusiana na Roma kufunguka mengi sana kwenye kipindi cha XXL, akizungumzia kwamba punguziwe hukumu, ikiwezekana kusamehewa, aendelee na kazi zake za muziki, kwa sababu maisha na kuna watu wengi ambao nyuma ya Roma wanamtazama na maisha hayawezi kuenda, ama yanaweza kuenda lakini si vile ambavyo pengine familia inahitaji kuishi. Tumeona Ivan amesema sababu kubwa ya kutokwenda shule ni ada. Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.